Anachokifanya shetani wakati mwingine ni kwamba anakuwekea mazingira, malango yako ya uchumi yanafungwa kila eneo, so unajikuta ndani yako unakuwa tempted, unajaribiwa. Amefunga malango yako kote, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, amefunga, amekubana. Wakati amefunga hayo malango yako ya uchumi, ndio wakati huo huo anaanza kukutongoza kaka fulani ambaye ulikuwa humtaki siku zote. Anaanza kukutafuta kidogo kidogo, anaongea na wewe, anakuuliza mbona nimekutumia message muda mrefu hujanijibu? Ah, nilikuwa sina bando. Bando? Unateseka na bando? Bando kitu gani? Sio haya mabando yako ya nani ya msaranga hapo. Bando, bando, bando. Hujapumua kidogo, anakwambia tumia milioni hiyo ya bando, utaongea. Milioni 1 amekutumia kwa ajili ya nini?
Bando tu hiyo.
Bando tu.
Bado breakfast.
Utachagua mwenyewe. He! Unabaki unashangaa, Yesu kiru milioni bando. Haunaota. Hujaota ndugu yangu, ni ya bando. Chukua, ni ya bando. Shetani anaanza kukuangalia, amechukua ya bando huyu. Okay, sawa. Na yule mwamba hana haraka na wewe tena. Si umeipokea? Of course, yani hapo utajipendekeza tu, unataka utajipendekeza.
Mdogo mdogo.
Uongo kweli? Message itakuwa ni ndefu. I cannot believe what you did to me. Indeed, I don't know why nilikuwa nakukataa siku zote.
Aha.
But from today, not because of money.
Oh yes. Therefore, Teach Sai, son of Major.
Na unakuta mtu anafanywa ya mambo ni kiongozi kanisani. Ni mtu ameokoka, amemkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Wengine mpaka unasema mimi bila kuishi huyu mume wa mtu mimi ndo amenipangia nyumba, nitaishije? Ndio ananilipia kodi. Nitaishije bila huyu kaka mimi? Huyu ananipa hela. Mimi boyfriend wangu ananipa hela. Ila huyu nimemweka pembeni tu, huyu ndio ananisaidia saidia hela. Ndugu yangu. Sasa kwenye eneo la fedha ama kwenye eneo la uchumi ndiko ambako shetani anajua atawakamata wanadamu wengi. Ndio maana Mungu mwenyewe ametoa onyo, anasema hamwezi kumtumikia Mungu na nani? Na mali.